Kama mkuu wa uwakili wa mtaa. Mzee Machibya, sasa umenikimbia. Mkuu wa uwakili wa mtaa, na niko hapa kwa ajili ya kuleta taarifa fupi. Lakini kabla sijaleta taarifa fupi, ninapenda kusema yafuatayo. Programu ya leo hakika tunamshukuru Mungu imeenda vizuri. Maana ilikuwa ni sherehe ya kumaliza robo ya ngapi na kuanza robo ya ngapi? Mwambie jirani yako kuna maisha baada ya robo ya kwanza.
Kuna maisha baada ya robo ya kwanza.
Naam. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe yenye utukufu wa nani? Kwa hiyo tumemaliza robo ya kwanza na sasa tunaanza robo ya ngapi? Ya pili. Hivyo basi nitakwenda kusoma vitu vichache, na tunatamani pia mkakati huu uendelee. Tutasoma matoleo yetu, lakini tunatamani robo ya pili pia tukutane hapa kwa ajili ya kuona tulichokifanya robo ya kwanza. Je, kuna maboresho yoyote au tunazidi kurudi wapi? Nyuma. Na leo tumejiweka wakfu mbele za Mungu, kanisa na mtaa wote wa Kishili kwamba tunaanza safari namna gani? Upya. Kwa hiyo tutakwenda kusoma matoleo hayo na utakuwa ni mkakati wa mtaa wa Kishili. Kila robo tutakuwa tunapeana taarifa hizi kwa kukusanyika hapa. Mwambie jirani yako amina. Baada ya hayo ni mwalike sasa mzee Machibya, hebu tuongozee hapo. Tutaanza kusoma matoleo ya zaka. Nani alikuwa na goli gani na amefanya nini? Amina. Haya, nimlete sasa mzee Machibya atusomee hapo kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mkuu wa wakili, naona watu wanaanza kuvibrate.
Naam. Wasivibrate. Kishili punga mkono. Sawa. Nyanama, Bukaga, Fumagila, Kanindo, Semba. Nimeacha wapi?
Igwambiti bado.
Igwambiti. Amina. Nobola. Haya, karibu sasa mtu wa Mungu, twende kwa haraka tumalize.
Asante. Naomba tusiwe makini. Kishili Central walikuwa na goli la shilingi milioni 6,600,000. Milioni 6,600,000 zilizotolewa katika robo hii ya kwanza ni milioni 558,312. Ni sawa na asilimia 76 daraja B. Niendelee.
Asante, endelea, maliza tu yote alafu nitakuja kwenye program nyingine.
Asante. Unao kanisa linalofuata ni Bukaga, walikuwa na goli la shilingi milioni 3,900,000. Kiasi kilichotolewa ni milioni 2,663,200. Ni sawa na asilimia 68 daraja B.
Watu wa Mungu, tutengeneze kamati ya amina. Haya, sema amina. Sasa hizo ni amina au ni amna? Haya, karibu.
Asante. Kanisa linalofuata Disemba walikuwa na goli la milioni 3,900,000. Kiasi kilichotolewa ni milioni 2,466,452. Ni sawa na asilimia 63 wamepata daraja B. Kanisa linalofuatia ni kanisa la Sawa. Sawa walikuwa na goli la milioni 1,200,000. Kiasi kilichotolewa 699,250 ni sawa na asilimia 58 daraja C. Kanisa lililofuata ni Igwambiti. Igwambiti walikuwa na goli la shilingi milioni 1,800,000. Kiasi kilichotolewa ni milioni 4,402,000, asilimia 55 daraja C.
Kanisa linalofuatia ni kanisa la Kanindo. Kanindo walikuwa na goli la 1,500,000, kiasi kilichotolewa 700,000 Kanindo ni 715,775, ni sawa na asilimia 48, daraja C. Kanisa lililofuatia ni kanisa ni kundi letu la Nyanama. Nyanama walikuwa na goli la shilingi 900,000, kiasi kilichotolewa ni 300,100, ni asilimia 40, wamepata D. Na mwisho kabisa, kabla ya mwisho, ni Nobola walikuwa na goli la shilingi 600,000, kiasi kilichotolewa 231,727, ni sawa na asilimia 38, wamepata daraja D. Mkuu wa wakili, mimi ulipa kazi ndogo tu ya kusoma hizo asilimia na mnyambuliko wa hizo zaka na sadaka.
Naam. Barikiwe sana.
Amina.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa muulize jirani yako, umejipangaje kwa robo ya pili? Muulize tena, umejipangaje katika uaminifu robo ya pili?
Samahani kuwa wakili, kuna kanisa ambalo tumeoverlook hapa, ni kanisa la Fumagila, walikuwa na 600,000, kiasi kilichotolewa ni 309,760, asilimia 51, daraja C.
Naam. Ndio. Huyo mzee wa kanisa wa Fumagila anastahili zawadi pasta.
Amina.
Sasa na upande wa uwakili tunamzawadia lesoni ya robo hii.
Amina.
Asante sana. Na mara baada ya taarifa hizo za matoleo, watu wa Mungu ni wasihi kwa neema zake Mungu tuendelee kuwa mawakili wema katika robo ya pili na mpaka Yesu atakapofanya nini? Atakaporudi. Nikiwa namkaribisha tena Mzee Machibya hapa, nipende kuita wafuatao: wakuu wa uwakili kutoka makanisa yetu ya mtaa wa Kishili, wote tafadhali naomba waje hapa mbele. Sambamba nao nimkaribishe mkuu wa kundi la Nyanama pia aje hapa mbele kwa ajili ya kupokea nini? Zawadi. Wakuu wa uwakili kama wako mbali sasa itabadilisha kwenda kwa wazee wa kanisa, ila natamani wakuu wa uwakili ndio waje. Wakuu wa uwakili wote tafadhali muje. Muje mjipange hapa vizuri. Ni makanisa mawili tu haya. Makanisa mengine hatukuchagua. Wakuu wa uwakili kutoka makanisa mbalimbali tafadhali. Kwa mara nyingine, wakuu wa uwakili, nataka nione makanisa ambayo hayana wakuu wa uwakili, alafu tuangalie shida iko wapi. Mzee Machibi,
Na mimi hapa
sogea sasa karibu mtu wa Mungu. Na niombe sasa kama wazee wanaohusika na wewe utakuwa sawa.
niteue Fariji, njoo usimame kwa niaba ya Sahwa, barikiwe sana.
Teua. Karibu sana. Na mara baada ya zoezi hilo tunakwenda kutoa vyeti kwa ajili ya matoleo robo ya kwanza. Amina.
Amina.
Na ndio maana tunatamani robo ya pili tukutane tena hapa kuona tunazidi kusonga mbele au tunazidi kurudi wapi?
Nyuma.
Nyuma. Kwa hiyo tunavyo vyeti hapa. Vyeti hivi wakuu wa uwakili makanisani mkavisome tena makanisani. Amina.
Amina.
Mwende mkavisome makanisani ili safari yetu ya Kishili kuelekea mbinguni iwe salama.
Hivyo basi nitamwomba Mzee Machibya aisome cheti hiki cha Kiswahili, alafu tunacho pia cha Kiingereza hapa. Mzee Machibya, hebu tusomee cheti cha Kiswahili.
Cheti cha Kiswahili kinasoma hivi.
Karibu tusomee sasa cheti hicho.
Naomba cheti kinasomeka hivi: South Nyanza Conference, idara ya uwakili, mtaa wa Kishili. Cheti cha pongezi kimetolewa kwa shukrani za dhati kwa kujitolea kwako kwa uwakili wa kipekee katika robo ya kwanza 2023. Uwakili wako unajumuisha uwezo, utunzaji wa mwili, muda, talanta na mali. Nafasi yako katika robo hii ni Mungu awabariki sana mnapoongeza juhudi katika robo ya pili mwaka 2023. Amina. Imesainiwa na mchungaji wa mtaa pamoja na mkuu wa uwakili wa mtaa. Mimi tu kuwaletea habari.
Naam, asante sana Mzee Machibya. Hakika ni wewe tu kuleta habari.
Ndio.
Naam, na hivi punde tutakuwa na Huyatu Online TV.
Huyatu Online TV inapatikana kule Sawa ya Maji.
Amina sana. Basi bila kupoteza muda nialike sasa waimbaji hapa waimbe wakiwa hapo hapo. Muimbe nyimbo tu nzuri mtakazoona wote tunazijua wakati tunatunuku vyeti hivi. Nitamuomba Pastor Shujaa pamoja na kiongozi wetu wa kazi Pastor Makunja waje sasa watunuku vyeti hivi kwa kazi iliyofanyika. Nitakuwa nasoma cheti na nafasi yako kanisa mahalia, nafasi yako kwa robo ya kwanza, ili uende ukajipange uvute nini? Nitaanza na cheti cha kwanza. Cheti cha kwanza tumelitunuku kanisa la Kishili, ndilo limeshika nafasi ya kwanza na likiwa na 76% daraja B.
Amina.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Naam. Wakati huo sasa apite huyo mtu wakati. Naam.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda imbeni sasa, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Naam.
Ametenda maajabu.
Asante sana, asante sana. Na kanisa lililoshika nafasi ya pili ni kanisa la Bukaga. Ile kamati ya Amina tutaitengeneza kwa ajili ya makambi.
Amina.
Kanisa la Bukaga limekuwa na nafasi ya pili kwa 68% daraja B.
Tumeiona njia, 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 tumeiona njia, njia ya uzima.
Mwakilishi wa Bukaga hayupo?
Tumeiona njia, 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 tumeiona njia, njia ya uzima. Hata shetani apinge, hata shetani apinge, hata shetani apinge, Yesu atahubiriwa.
Naam, asante sana. Hakika hata shetani apinge, lakini Yesu atafanya nini? Kupitia uwakili. Amina.
Amina.
Tunakwenda, aliyeshika nafasi ya tatu ni kanisa la Semba kwa 63% daraja B.
Amina.
Tafadhali mwakilishi wa Semba.
Na Yesu ndiye njia, njia, njia. Na Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia, njia, njia. Na Yesu ndiye njia, njia ya uzima.
Naam, asante. Aliyeshika nafasi ya nne ni kanisa la Sawa
Amina.
kwa 58% daraja cha.
Hata shetani apinge, hata wewe upinge, hata mimi nipinge, Yesu atahubiriwa. Hata shetani apinge, hata wewe upinge, hata mimi nipinge, Yesu atahubiriwa.
Naam, asante sana. Na nafasi ya tano wameshika kanisa la Igwambiti kwa 55% daraja cha.
Amina.
Tumeiona njia, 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 tumeiona njia, njia ya uzima, na Yesu ndiye njia, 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 na Yesu ndiye njia, njia ya uzima.
Mwakilishi wa Igwambiti.
Hata shetani apinge, hata shetani apinge, hata wewe upinge, Yesu atahubiriwa.
Naam, asante sana. Mama, unaweza ukaungana nasi huku tafadhali. Na nafasi ya sita imechukuliwa na kanisa la Funagila wakiwa na 51% daraja cha.
Amina.
Tumeipata njia, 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 tumeipata njia, njia ya uzima, na Yesu ndiye njia, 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 na Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Hata shetani apinge, hata wewe upinge, hata mimi nipinge, Yesu atahubiriwa.
Asante sana. Nafasi ya saba wameshika Kanindo kwa 48% daraja cha.
Amina.
Na Yesu ndiye njia, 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 na Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia, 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 na Yesu ndiye njia, njia ya uzima.
Asante. Nafasi ya nane kundi la Nyanama ndio limeshika nafasi ya nane. Kundi la Nyanama kwa 40% daraja da.
Hata shetani apinge, hata shetani apinge, hata baba apinge, Yesu atahubiriwa. Hata mjomba apinge, hata mama apinge,
Nyanama, Nyanama tafadhali.
Mzee wa kanisa
hata wewe upinge, Yesu atahubiriwa.
Nyanama, mzee wa kanisa. Mwinjilisti Singa.
atachukua singa.
Mwinjilisti Singa, sasa unaanza kuonyesha dalili za kuhamia Nyanama rasmi. Asante. Nafasi ya tisa imechukuliwa na kanisa la Nobola kwa 38% daraja da.
Tumeipata njia, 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 tumeiona njia, njia ya uzima, na Yesu ndiye njia, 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 na Yesu ndiye njia, njia ya uzima.
Naam, asante sana. Na mara baada ya zoezi hili tunatamani wote waliotunikiwa vyeti watapata picha ya kipekee ambayo itabandikwa kila kanisa. Amina.
Amina.
Picha itabandikwa katika kila nini?
Kila kanisa.
Kila kanisa. Sasa nyinyi kama mnaabudu chini ya miti, tunataka tuione picha imebandikwa pale. Na mara baada ya kubandika picha, cheti hiki kitawekwa kwenye frame na kitawekwa katika kila kanisa. Alafu kila robo tutakuwa tunatoa vyeti, tunaangalia robo ya kwanza tumefanya nini na robo ya pili tumefanya nini. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo huo ndio mpango wa uwakili 2023 mtaa wa Kishili. Na hivi punde tutakuja na moto wa uwakili 2023 mtaa wa wapi? Wa Kishili.
Wakishiri.
Tukutane robo ya pili kwa ajili ya kuendelea kupeana mawili matatu katika utendaji wa kazi na kuandaa safari ya kwenda mbinguni. Baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Nitaomba sasa maneno mawili.
Pastor Makunja.
kwa kila mchungaji. Tutaanza na Pastor Shujaa, atafuata Pastor Makunja, na mara baada ya hapo tutapiga picha hapa, na Mungu atubariki milele na hata milele. Amina.
Amena.
Asanteni, napenda kuwashukuruni sana washiriki wote wa Kishili, na hivi tumefanya maombi kuanza tena robo nyingine. Kwa robo hii, kwa upande wa zaka, kwa conference nzima, mtaa wa Kishili tumekuwa mtaa wa 7.
Amena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika conference yenye mitaa 95 sisi tumekuwa mtaa wa 7.
Amina.
Na hata hivyo daraja letu limeshuka, maana tuko na daraja la asilimia 83. Asilimia 83 ni A.
Amena.
Ni A.
A ya moto.
Amen.
Ya 83. Kwa hali hiyo tumemwomba Mungu atusaidie kuanzia mwezi huu wa 4 kuendelea, tunahitaji sisi tuvuke asilimia 100.
A ya moto. Amena.
Tuvuke asilimia 100 kila kanisa.
Amina.
Na nimewaombeni wakuu wa uwakili, kila Sabato pata nafasi ya kutoa neno kwa ajili ya uwakili kabla ya ibada kuu. Na makanisa yale ambayo yamezidi kupata C na D, kamati ya uwakili nataka kukaa na kuchunguza sababu ni nini. Yawezekana kuna sababu huwa ni mbili kubwa. Sababu ya kwanza, yawezekana wale viongozi ndio sio waaminifu. Kanisa ambalo wazee wa kanisa si waaminifu, kanisa lote hawatoi, maana hakuna msisitizo wa uaminifu. Tukigundua hilo, tutakuja kufanyisha uchaguzi tena upya, maana mwongozo wa kanisa unatukatalia kuwa na viongozi wasiokuwa waaminifu. Tutakuja kufanya uchaguzi kabla ya mwaka kuisha hilo kanisa, na hatupendi iwe hivyo. Ndio maana tumefanya maombi ya kuomba matengenezo upya. Lakini pia kama habari ya pili, kamati ya uwakili pamoja na uinjilisti wamejipanga kwa ajili ya kulea kila mitaa na kuitembelea na kuomba nao, ili Mungu azidi kutubariki pia katika shughuli tunazofanya. Kwa Bwana wabariki sana. Hatuko mbali, tuko wa 7, lakini sasa tunahitaji tuwe wa kwanza katika conference nzima.
Amena.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukristo unapimwa kwenye utoaji. Hicho ndicho kipimo. Hata ukiangalia hao wazee wa kanisa na mashemasi wanapotembelea washirika wa kanisa wanaangalia matoleo. Kama utoaji wako ni wa chini, ndivyo na tabia yako ilivyo. Kama matoleo yako ni ya juu, ndivyo na tabia yako ilivyo. Kwa hiyo wapendwa, nawaambia tuinue Ukristo wetu, tuinue. Maana nimejifunza kwamba Ukristo unapimwa katika matoleo. Je, unapumua au umezimia au umekufa? Unapima kwenye matoleo. Na wengi makanisani wanakufa. Watu wakuja kuimba tu, kuimba tu. Uimbaji ni ibada, inaweza kuwa ya Mungu au ya shetani, vitu hivyo viwili. Sasa wanaomwabudu Mungu kweli kweli ni wachache makanisani. Ninawaomba sana Mashiri na Kishili, muinue matoleo, muinue matoleo.
Nimewaambia kwamba mimi tangu nimeingia kwenye kazi ya uchungaji nilikuwa nimezingatia sana matoleo. Siendeshi makanisa, siwezi kuwa mchungaji wa mtaa bila kuinua wakili. Lazima ende juu. Kwenye wakili niliweka vitu viwili vikubwa. Walikuwa wanapata vyeti, walikuwa wanapata tuzo. Walikuwa wanapata tuzo. Na kila mwisho wa robo ambaye wanafunga robo, mtaa wanasali pamoja, wanakuja wanasomewa taarifa ya wakili. Mtaa wangu ulikuwa juu, na kilichoniondoa kwenye mtaa na kunipeleka conference ni uwakili. Ni wakili. Nilishuka kutoka conference majuzi majuzi tu, nikanipeleka pale Shinyanga. Nikapeleka Shinyanga. Nikawa mchungaji wa Shinyanga miaka mitatu, nikaenda chuoni. Kanilipia gharama zote. Wapendwa, inueni uwakili Ukristo. Inueni Ukristo. Na nilikuwa hakuna ambaye alikuwa anakuwa chini, wanakuwa juu. Yaani anavuka goli na plus plus plus, anavuka magoli. Mkuu wa wakili anatoa taarifa hiyo. Na hizi taarifa sio za mshiriki ambaye amepokea cheti, za kanisa Maria. Kanisa Maria. Naomba Mungu awasaidie sana. Muinue Ukristo wenu twende mbinguni. Unajua hapo tunapimwa kwamba tunaenda mbinguni hatuendi. Ni watu wagumu sana wengi, sio wepesi kutoa. Ni wachache wanatoa. Wachache wanatoa. Wengi ni kuja kusherehekea tu. Wanasherehekea tu kanisani. Lakini kutoa hakuna. Tuache ibada za madisko. Sisi sio wa Pentekoste. Sisi sio wa Lutheri. Sisi sio wa Roma na madhehebu mengine kadhalika na kadhalika. Sisi ni Waadventista wa Sabato. Tunasafiri kwenda mbinguni. Sisi sio hapa duniani. Mungu atusaidie sana.
Baada ya maelezo mazuri ya Pastor Makunja, naomba wote mliopokea vyeti mje hapa mpate picha ya pamoja, halafu baadaye tuendelee sasa na ratiba nyingine. Waliopokea vyeti mfanye haraka tupate picha ya kumbukizi. Mje na vyeti. Fanyeni haraka, tuko nyuma ya wakati.